Zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kufanyika kwa tamasha la Pamba Day mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, maandalizi ya tamasha hilo yanazidi kushika kasi, ambapo mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amejitolea kununua tiketi zaidi ya 500 na kuzigawa kwa walimu wa kike wanaotoka katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Akizungumza katika kongamano maalum lililowakutanisha walimu wa kike wanaotoka katika halmashauri hiyo, Dr. Mabula amewataka wakazi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika tamasha hilo.
Tiketi nimenunua za 1,300,000. Kwa hiyo ukizigawa hizo kwa tiketi za mzunguko utajua utapata watu wangapi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka utakuta wako watu zaidi ya 500 na. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni nani anakwenda. Na kwa sababu wanawake wapo wanaopenda michezo lakini wengine si wapenzi sana wa michezo. Kwa hiyo nimeamua tiketi hizo zote nitawapa walimu wa kike wanaotoka katika manispaa yetu ya Ilemela, ambao pia nao leo wamevaa pamba kwa maana ya white, wanaonyesha kwamba nao ni wapenzi wa pamba japokuwa hawakuliweka wazi, lakini kwa vazi tu walovaa ni moja ya wanapamba pia ambao watakwenda kushiriki. Kwa hiyo tiketi zangu zote zinakwenda kwa walimu. Sasa tarehe 10 mwezi huu wa 8 tutakuwa na uzinduzi au tutakuwa na bonanza kubwa, kwanza la kutambulisha timu ya Pamba Jiji ambayo imesajiliwa mwaka huu, lakini pia itakuwa ni kuwakaribisha wana Mwanza wote kuweza kuiona timu yao ambayo ndio itakwenda kushiriki katika msimu wa ligi kuu inayokuja kwenye Premier League. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kila mwana Mwanza, kila aliye na mapenzi na Pamba, kila anayependa michezo aweze kushiriki siku hiyo, na wote ni mashahidi. Mkoa wa Mwanza umekuwa ukitoa wachezaji wengi, lakini mwisho wanaishia kwenye timu kubwa. Tunataka kuwa na timu yenye ushindani, tutumie vizuri uwanja wetu wa Kirumba, na kwa bahati nzuri uwanja ule unakwenda kukarabatiwa, maanake utakuwa katika mazingira mazuri sana, na tunategemea utatumika kwenye AFCON kwa maelezo kutoka kwa wenye wizara husika au kutoka serikalini. Kwa hiyo niseme wana Mwanza wote washiriki tarehe 10 katika bonanza hiyo tunaokwenda kutambulisha wachezaji wote wa Pamba, lakini pia kuitambulisha timu kwa wana Mwanza ili wajue sasa Mwanza tuna timu, ili timu zingine zinapokuja hapa zijue timu ya Pamba Jiji ina wenyewe na wenyewe ni wana Mwanza. Kwa kila anayekuja, awe ni Yanga, awe ni Simba, awe sijui ni Azam, awe nani, awe amejipanga vizuri, kwa sababu tunakwenda kurudisha ile ari ya michezo ya miaka yote ambayo Mwanza imekuwa ikitikisa katika football.
Sisi tunakwenda kuwa na Pamba Day. Hili sasa linatuchukua wote, wale wa Jumamosi na Jumapili. Tunalo jambo letu la mkoa. Tumestruggle kama mkoa over 23 years kuhakikisha tunaingia ligi kuu. Kupitia uongozi wetu wa mkoa, kupitia hamasa ambayo tumepewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuona umuhimu wa mkoa wa Mwanza kiuchumi, kiidadi ya watu, tulipata chagizo, lazima tuhakikishe tunapandisha timu ya mkoa wa Mwanza iingie ligi kuu. Kwa nini ligi kuu? Unapoingiza timu ligi kuu, kwa wale waliosoma uchumi, hii ni stimulus. Tuna stimulate uchumi. Wenye mahoteli watakwenda kufanya biashara all over the year, kwa sababu timu za ligi kuu zitaingia na kutoka Mwanza. Simba wataingia hapa watacheza, Yanga wataingia hapa watacheza. Mama Mabula usikasirike, kwa nini naitanguliza Simba? Wataingia watacheza, klabu zote mnazozijua nyinyi za ligi kuu zitakuja Mwanza, home and away, whatever itakavyokuwa. Tuunganisheni nguvu ili tuweze kuhakikisha timu yetu ya Pamba inafanya vizuri. Na kwa namna usajili tulivyoufanya, kikosi tutakachokwenda kukitangaza siku ya Jumamosi ni kikosi kipana ambacho hakijawahi kutokea. Tuna aina ya wachezaji wote mnaowajua nyinyi wazuri. Sasa naomba nisimalize hayo kwa sababu ni surprise. Yote tutakwenda kuyasemea uwanjani siku ya Jumamosi. Geti litakuwa wazi kuanzia saa 1 asubuhi. Tutakwenda mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa na series of event kuanzia ile asubuhi, watu hatutataka wawe bored pale ndani. Tutakuwa na wasanii wakubwa wote mnaowajua nyinyi, wataongozwa na Harmonize. Wasanii wote wa mkoa wa Mwanza walioko Dar es Salaam watakuwepo. Vikundi vyetu vya sanaa za jadi watakuwepo. Makundi yote ikiwemo walimu wetu nimewaona kwenye ratiba watakuwepo.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.